Mimi Dennis nikikwambia sifanyi dhambi, nitakudanganya. Nafanya dhambi jamani. Ila kuna zile za makusudi na za bahati mbaya. Za bahati mbaya nafanya. Na ndio maana kila leo naomba Baba, naomba unitakase, naomba unioshe. Kwa nini? Na wasiwasi na njia zangu na namna sijielewi. Si ndio? Umeongea na mtu hajapenda ulivyomjibu. Kwa mfano kuna watu wananikera kwa mtandaoni. Mtu anakuja na kuhubiria, yani mtu anachukua fundisho lako ambalo wewe umeligharamia kulipata. Ila kwa sababu bado hajakuwa, hajalielewa, anakuja na kuataki. Mafundisho potofu, nyewe wote manabii wa uongo. Kuna chuki inakuja huku ndani. Huyu jamaa angejua. Kuna wengine nyewe wote ni watapeli, mnaibia watu. Namuonyesha hata mke wangu. Tapeli mkubwa wewe, kazi kuchukua hela za watu kanisani. Unajiuliza mimi nachukua hela gani? So kuna hali fulani naisikia ile. Ile hali tayari ni dhambi. Kuna kachuki kameingia. Nimesikia kachuki huku ndani kakija, namchukia jamaa huyu. Na kuna mwingine na block. Kuna mwingine ni mdada tu, amekuona tu kaka wa watu akaona huyu hivi kweli amesimama kweli. Hivi kweli nikimuonyesha hips huyu atasimama kweli. Unashangaa kwenye simu yako shwa. Hapa ametulia, nimekutumia picha. Shwa, si nikuonyesha si one day. Na anaongezea na maneno, yani natamani hata sasa ukinihitaji tu si mmoja. Mtumishi wa Mungu huna baya, umeokoka. Uko serious, unahubiri injili, majesho yanakuteka kama hivi, lakini kuna mdada akiona hivi, yeye haoni jasho la upako. Yeye anaona tamaa tu. Sasa unaangalia unasema huyu naye angenikuta hizo kabla sijaokoka huyu. Ningemshughulikia. Tayari ushafanya nini? Ushafanya dhambi. Kwa sababu umefanyaje? Umetamani. Mtu yoyote anayesema ningekuwa sijaokoka ningefanya, hajaokoka. Huwezi kutamani Misri wakati ushatoka. Washikaji watamani vitu vya Misri, Mungu akakasirika akamwambia nitawalisha mpaka mtakinai. Issue ni nyama tu. Mnakumbuka nyama za Misri? Mtakula nyama mpaka mtakinai. Mungu akawapa nyama za kutosha. So kitu cha kusema hivi, ana bahati nimeokoka. Ningekuwa sijaokoka, wewe bado. Wewe bado katoto. So na mimi nafanya dhambi. Kama zipi? Ndo kama hizo sasa. Mtu anakutumia kabibi face shwa. Na kaangalia anasema, mbona kabla sijaokoka vitu vilikuwa haviji baba? Kitu ambacho hujui kinachofanya anafanya hivyo ni nini? Ukiona mdada na anajifanya anavutwa na wewe sana, ni kwa sababu ya nini? Upako ndio unaomfanya avute. Ingia sasa uone. Haji hata mmoja atakutukana huyo. Ndio kama hao ambao wanaaibisha watumishi wa Mungu na kwani Musa huko mtandaoni. Yaani anavutwa na wewe leo kwa sababu na nini? Mafuta. Wanaume wote walioko huko uliko, mimi sio tuko mkoa gani? Hawakutoshi. Mimi kijana watu TikTok tunahubiri injili na kuvutia nini mimi? Nalipi? Hujui maisha yangu, hujui na hela, hujui na nguvu au sina nguvu, leo nina nguvu. Hujui, lakini unatumia tu picha yako. Wa. Wewe sasa jichanganye. Hili ni jaribu langu bana. Nikishindwa nabaki kwenye stage hii hii. Wewe ni toto. Kimbia. So unaangalia unasema sasa mimi nakupa experience yangu. Hizi ni siri zangu sasa ndani nakupa. So naangalia kwa kweli nilimtumia mke wangu, nikamwambia mke wangu angalia mitego. Yaani wanawake ndio watu ajabu. Mimi nimemwonyesha mwenzangu kwa upendo. Mke wangu angalia jamani. Mwenzako nategwa, naomba uniombee. Wa! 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 Ni yangu ilikuwa nikuombe bwana niombee. Mitego ndo kama, alafu nikajiona kama mtumishi wa watu mimi nakuwa mwaminifu kwa mke wangu. Kumbe mke wangu alikuwa sijifunza kuna hekima zingine inabidi nikufiche. Mimi nikasemaje mke wangu niombee, ona mwenzako maziwa yako wazi hayo hapo. Hips hilo hapo. Mwenzangu pale akaniambia jikaze tu mtumishi siku ya kwanza hiyo. Kumbe liko moyoni. Wa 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 wa. Niliota moto hapo. Usimuone hapa mpole anauwasha huko. Mwanadamu Mungu alivyomuumba ni kwamba lazima uwe na sehemu ya kusemea mambo yako. Ukikosa pa kusemea mambo yako, unakuwa na ugonjwa unaitwa depression. Maana yake nini? Akili inakuwa na vitu mengi amesongamana, hana pa kuyatolea. So imagine begi limejaa nguo alafu unaenda kusondeka zingine. Mwisho wa siku nini kinatokea? Zipu inaharibika, begi halifungi, si ndio? So Mungu alivyotuumba lazima una sehemu ya kusemea. Kwa nini hujatoka? Kwa sababu dunia unaila kama ilivyo, yani na wokovu wako, lakini uzinzi kama kawa, uongo kama kawa, pombe kama kawa. Yaani wewe kinachokutofautisha wewe na wale wengine, wewe unaendaga mikesha, unaendaga kanisani, unatoka na sadaka, lakini matendo hayatofautiani na watu duniani. Wewe bado hujatoka, wewe bado ni mtoto tumboni, una miezi 12 mimba haijatoka, lakini bado miaka yako ni zero. Hatua ya kwanza.